Kwa kusema asante sana kama Mr. Kimbikimbi. Ya pili, sitaongea sana lakini nitaongea. Kitu ya kwanza nataka kuambia William Ruto. William Ruto, sisi sio watoto wako na huwezi kutulisha. Na Kenya sio yenyu na Kenya sio mali yako. Na kama Kenya ni mali yako, unafikiria utakuwa ukitishia watu na unashikashika watu ovyo ovyo. Unatushika sisi wanaume, unatupeleka, unatufinya sehemu nyeti. Tutakuachia hiyo mbegu uzae nayo wewe pia. Ya pili, tunajua umeenda China, Europe, US kutafuta kazi kwa Waafrika. Yenyewe Wakalenjin unawafanyia kazi vizuri sana na hii serikali yako. Kwa ukweli, watu 200,000 wenye niliona kwa airport juzi walikuwa wanaongea kama Wakalenjin. Walikuwa Wakalenjin. Jaribu upeleke Wakalenjin huko, sababu Kenya saa hii maforeigners ndio wanarithi makazi kazi. Wakenya, investment ya Wakenya ni kufulia woria, kuoshea woria ama kufulia Msudan. Ukitafuta kazi ya kuosha choo utapata Mkenya. Ukitafuta kazi ya kuunblock sewage, Ruto unapatia Mkenya. Mkate umepandisha bei. Asante Mungu kwa waliokupigia kura. Mimi nimezoea kukula ugali inaitwa kiporo. Nimezoea kukula kiporo na kata kadogo kadogo, nikikula usiku na kata kadogo ya kesho. Na asante sana Ruto kwa kupandisha sukari, sababu karibu ni siku na ugonjwa wa sukari. Najua kwa Nyanza na kwa Kenya, Wakenya wote umewapandishia bei ya sukari. Sugoi bei ya sukari iko chini. Asanteni sana kwa kupigia Ruto kura. Ruto, uizi yako imekataliwa mpaka mbinguni. Wakati ulienda kuguza mlima huko Israel, badala mlima itetemeke juu ya maombi, wewe ndio ulikuwa unatetemeka. Sababu ya uizi yako imefika mpaka mbinguni. Ya pili, ya Okanga siongei. Ya pili chenye naambia William Ruto, tunajua unajifanya mungwana sana na una plan kuua Wakenya. Tunajua unataka mashamba yetu, huwa sisi wote ubaki na mashamba. Ukuwe president wa mambuzi, sababu nyinyi ndio mnajua kuiba mbuzi ya Uhuru. Uwe president ya watu wa Sugoi, sababu wakati unaua watu unaua mpaka watu wa Sugoi. Najua tu sisi zote tunatumia damu, na ninakuambia hivi William Ruto, mkiwa na Gacheta, advisors wenye wanakuadvise ni wazuri sana. Nataka uhang kama kila mahali mpaka Karura Forest. Saka ile Sakatombla ni kidogo. Kuja Karura Forest, kuja Mau Forest, weka makamba, zika watu. Ukiona kuja Jacaranda pia ni shamba mzuri sana, weka watu wakufe. Sababu wakati unapanga cabinet, kitu ya kwanza unapanga ukora, uporaji na uuaji. Saa hii venye tunaongea saa hii, na ninarudia hii mara ya mwisho, wanaume wenye walikuwa wanazaa mapacha saa hii hata mtoto mmoja wazai. Wamama wenye walikuwa wanaenda gine hata saa hii wa function, sababu ya uchumi ya William Ruto. Mimi nataka kuuliza wana Jacaranda, Jacaranda oi, nataka kuwauliza swali mzuri. Saa hii kuna mtu ako na feeling ya kukatia hata dem iko mwenye anakatia dem ama dem mwenye anakatia mwanaume saa hii ni abnormal. Huyo sio Mkenya. Ukiangalia serikali ya William Ruto, kuanzia Ruto kukuja mpaka kwa chifu ya kijiji mpaka hapa Soweto ametuletea Mkalenjin, maofisi yote mpaka hospitali hapa Kalenjin, Kalenjin imejaa. Hii mashamba ya Soweto inauzwa kwa Wakalenjin. Nasikia bwana. Ya mwisho nikimalizia, nataka kuambia William Ruto hivi. William Ruto, sababu gani? Sababu gani uweke kichapo kwa Wakenya? Wakenya wamekukosea nini wewe Ruto? Wakenya wamekukosea nini? Ama unafikiria ukimaliza hii term ya uwizi yenye hautamaliza, unafikiria utaishi na amani? Raila Amolo Odinga ametengeneza uamuzi mzuri sana, na wanaazimio wote Wamefanya maamuzi mzuri. William Ruto, tunaenda barabarani na inaanzia wamama, inaingia kwa watoto, inaingia kwa walimu. Kwanza wale wa CBC wale wanakula chakula ya watoto wanakuwa mbele. Tunakuja tunapata nurses wenye wamezoea, wanakupea dawa ya kulala, ukilala kidogo chakula chwangla, wanakuwa katikati. Tunatafuta mapolisi au wenye wamezoea kubeba bunduki, sababu wako na nguvu kwa mkono yao, wanafuata hao manurses. Alafu walimu watatufundisha jinsi tutafanya hiyo maandamano. Alafu tunatafuta mahawker wale wako town. Mahawker wanajua chuom zote. Ukiweka hao ma GSU, mahawker wanajua chuom, tunapiga tu chwa, wakikuja chwa hawatuoni. Ya mwisho, wanaazimio wote kwa jumla, hii vita sio ya watu wa Azimio peke yao, na ni vita ya Wakenya kwa ujumla. Hii ni uwito kwa kila Mkenya anayenisikiza leo. Leo kama sio leo ni sasa, mujitokeze wote. Baba tangaza Monday iwe siku ya maandamano, wanaume walimane, na kama Ruto anajisikia hata kutuzuia, atoke kwa kiwanja, tuende ngumi, nimwangushe chini, nichukue Gachagua nikanyage nyuma yake, nichukue nane. Asanteni sana wanabunge.